Mtazamaji wa TBC, tupate basi udondozi wa vichwa vya habari baadhi ya magazeti ambayo yametufikia hapa studio leo asubuhi. Tunaanza na gazeti la Uhuru ambalo linasema Makonda aagiza nyumba 36 zibomolewe Dar es Salaam, ni zile zilizoko mabondeni Vingunguti. Na picha hapa, habari picha inamuonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete akitia saini kitabu cha maombolezo ya kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini marehemu Balozi Sir George Kahama nyumbani kwake Mikocheni. Habari nyingine inasema JPM awataka wasimamizi wa uchaguzi CCM watende haki. Gazeti la Habari Leo, Makonda agiza bomoa bomoa, ni habari ambayo tumeona kwenye gazeti la Uhuru. Mgao wa milioni 50 kila kijiji kuanza mwezi ujao. Na habari hii imeandikwa kwa undani zaidi, unaweza ukaipata katika kurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Mtanzania, JPM amshtua Lema, awashukuru wabunge CCM kumtembelea nyumbani kwake. Habari nyingine inasema CUF Maalim wakesha wakilinda ofisi Zanzibar. Gazeti la Raia Mwema limeandikwa Magufuli aingizwa vitani, Tundu Lissu akaribia uraisi TLC. Gazeti la Mwananchi limeandika wapinzani wachambua kauli za Magufuli, CCM utaratibu utazingatiwa kumwajibisha RC Makonda. Ni nini? Fungua gazeti, nunua gazeti la Mwananchi utaweza kufahamu. Na habari nyingine inasema serikali yaungana na TLC kesi ya uchaguzi. Gazeti la Nipashe lenyewe linasema undani wa kutimuliwa Simba na Madabida, Kinana aanika kile walichomfanyia Magufuli. CAG alia na ukata. Gazeti la Citizen linasema inasema mtazamo mpya wa mabenki, sekta, uelekeo mpya wa mabenki. Nyingine inasema wadau wa madini wafurahia adhabu ya serikali kuhusiana na usafirishaji wa madini ya kopa na dhahabu. Tukifungua basi michezo, tunaanza gazeti la Dimba hapa linaandika Plujim aongoza mauaji ya Zanaco. Simba Sports Club yapewa siri tatu za kuiua timu ya madini huko Arusha. Tukiangazia gazeti lingine la Citizen ambalo linasema Simba Simbu, huyu ni mchezaji wa riadha ambaye ana nia ya kupata medali huko Uingereza katika mashindano ya London Marathon. Gazeti la Uhuru kwenye upande wa michezo linaandika Magufuli ampigia simu Diamond. Habari nyingine inasema Niyonzima Chirwa wapewa dozi. Habari Leo michezo, Yanga mambo safi. Na gazeti la Mtanzania, Yanga bado inailaza macho Zanaco. Na basi kwa fupi ni hayo mapitio ya magazeti, ni kurejeshe kwake Rashid Salim kumalizia Jambo Tanzania.
Hapo.